Injili ya Luka. Luka aliwachunguza mashahidi wengi wa awali kabisa walioshuhudia maisha ya Yesu kwa macho yao wenyewe. Kisha akaandika simulizi hii.
Na simulizi hii inaanza katika vilima vya Yerusalemu, mahali ambapo manabii wa kale wa Israeli walisema kwamba Mungu mwenyewe atakuja siku moja kuuweka ufalme wake juu ya dunia yote.
Katika mji wa Yerusalemu kuna hekalu linaloendeshwa na makuhani, na mmoja wao anayeitwa Zakaria alikuwa akifanya kazi hekaluni alipopata maono yaliyomshtua. Malaika anajitokeza na kumwambia kwamba yeye na mkewe watapata mtoto wa kiume. Hiyo inahusu nini?
Tunaambiwa kwamba Zakaria na mkewe ni wazee sana, hawajawahi kupata watoto. Na hapa Luka anaonyesha mlinganisho na Abrahamu na Sara, wazee wakuu wa Israeli, kwa sababu wao pia walikuwa wazee sana na hawakuweza kupata watoto.
Lakini Mungu aliwapatia mtoto wa kiume, Isaka, na hivyo ndivyo simulizi nzima ya Israeli ilivyoanza.
Na kwa hivyo Luka anamaanisha hapa kwamba Mungu anakaribia kuwafanyia Waisraeli jambo muhimu sana kwa mara nyingine tena.
Malaika anamwambia Zakaria amuite mtoto huyo Yohana,
Kisha anasema kwamba mtoto huyo atatimiza ahadi ya manabii wa kale wa Israeli, kwamba siku moja kuna mtu atakayekuja kuandaa Waisraeli kukutana na Mungu wao atakapowasili kutawala Yerusalemu.
kwa sababu wakati huo Yerusalemu ilikuwa inatawaliwa na Warumi.
Ndiyo, Yerusalemu ilikuwa inatawaliwa na mtu aliyeitwa Herode, aliyekuwa mfalme kibaraka chini ya himaya ya Kirumi. Na kwa hivyo Wayahudi walitaka kuwa huru na kujitawala katika nchi yao wenyewe.
Kwa hiyo hii ni habari ya kushtua. Kila kitu kitabadilika. Mungu yuko njiani, lakini atawasili kwa jinsi gani?
Ili kutufahamisha jambo hilo, Luka anatutoa nje ya Yerusalemu kisha anatupeleka katika mji mdogo kwenye vilima vya mkoa wa mbali unaoitwa Galilaya. Na huko tunampata binti anayeitwa Mariamu. Alikuwa ameposwa kuolewa.
Kisha malaika anamtokea Mariamu na kumwarifu kwamba atapata mtoto wa kiume.
Anapaswa kumwita Yesu, inayomaanisha Bwana anaokoa katika lugha ya Kiebrania. Na atakuwa mfalme kama Daudi atakayetawala watu wa Mungu milele.
Kisha Mariamu anauliza, sawa, lakini hilo litawezekanaje kwa sababu mimi ni bikira?
Na anaambiwa kwamba Roho Mtakatifu yule yule aliyeleta uhai na nuru kutoka gizani katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ndiye atakayeleta uhai ndani ya tumbo lake. Mungu anakaribia kujiunganisha na wanadamu kupitia utungaji wa mimba ya Masihi na kuzaliwa kwake.
Na hivyo Mariamu anaacha kuwa msichana wa kawaida asiyojulikana na anakuwa mama mtarajiwa wa mfalme.
Kweli kabisa. Tena anaimba wimbo kuhusu jinsi mabadiliko hayo ya hadhi yake ya kijamii yanavyoelekezea mageuzi makubwa yanayokuja. Kupitia mwanawe, Mungu atawang'atua watawala kutoka katika viti vyao vya enzi na kuwainua maskini na wale walio wanyenyekevu. Mwanawe ataleta mapinduzi katika mfumo wa ulimwengu wote.
Kwa hivyo wakati Mariamu alikuwa mjamzito, yeye na mchumba wake Yusufu walilazimika kwenda Bethlehemu.
Ndiyo, kulikuwa na amri katika himaya yote ya Kirumi kuhusu aina mpya ya ushuru, na kwa hivyo kila mtu alilazimika kwenda kusajiliwa katika mji wa ukoo wake.
Kulikuwa na wageni wengi sana Bethlehemu kiasi kwamba hawakuweza kupata chumba cha wageni.
Na kwa hivyo mahali pekee walipoweza kupata nafasi ni mahali wanapolala wanyama.
Sasa hapo jirani kulikuwa na wachungaji pamoja na mifugo yao, na malaika anatokea, jambo ambalo bila shaka linawashtua. Lakini wanaambiwa washerehekee kwa sababu usiku huo Mwokozi amezaliwa mjini Bethlehemu.
Ndiyo, wanaambiwa waende wamtafute mtoto huyo na watajua kuwa yeye ndiye Masihi kwa sababu atakuwa amevikwa nguo za mtoto na amelazwa katika hori chafu ya kulishia mifugo.
Duh, hapo ni mahali pachafu sana.
Kabisa yani. Kisha wachungaji hao ambao si wasafi sana wanaenda kumtafuta mtoto mchanga Yesu mahali hapo duni na wanapigwa na butwaa. Wanarudi nyumbani wakijiuliza, ni nini kinaenda kutendeka?
Na yote hayo ni ya kushangaza sana. Ikiwa kweli Mungu anakuja kuuokoa ulimwengu, hivi sivyo ambavyo ungemtarajia awasili? Anazaliwa katika makao ya wanyama na msichana mwenye umri mdogo, na analakiwa na wachungaji wasiojulikana.
Kweli kabisa. Yaani kila kitu kinaenda kinyume na matarajio katika simulizi ya Luka, na hilo ndilo lengo lake. Anaonyesha jinsi ufalme wa Mungu ulivyofunuliwa kwa mara ya kwanza katika sehemu hizo chafu miongoni mwa maskini. Kwa sababu Yesu yuko hapa kuleta ukombozi kwa kufanya mapinduzi katika mifumo ya ulimwengu wetu.